Bwana, chege lao noma sana kama kawa kama dawa, Ushuani Media mtaani tena. Bwana, hii ni mitaa fulani hivi amazing sana, mitaa ya Bangwe. Bwana, mitaa ya Bangwe ambapo sisi hatujawahi kufika kama Ushuani. Leo nataka nipite mitaa ya Bangwe niongee na wanangu wanasemaje juu ya tarehe 20 amini Tarehe 20, tarehe 20 bwana, nchi inaenda kusimama kwa muda kidogo kutokana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Nazungumzia mtanange dhidi ya Simba hapa Yanga. Sasa nataka nipite na wanangu, we ni Simba au ni Yanga, alafu tuangalie tunabishana kwa hoja, au sio bwana? Bangwe fulani hivi amazing, unajua ni kimtaa fulani hivi ambacho kimechangamka. Sasa let's get it, alafu tukaangalie nini nitasema na wanangu kitaa. Kwa jamaa, kwanza jina lako nani?
Bwana, naitwa Morris Jonizi Mwaka Mpya.
Bwana, kama hujawahi kukutana na mwaka mpya basi leo mimi nimekutana na mwaka mpya hapa. Sasa sijui kama tutapiga baruti na fataki leo. Bwana, sisi tuko mtaani leo tunafahamika kama Ushuani Media. Lengo na mazumuni ni kwamba tunataka tufahamu wewe ni mshabiki wa Simba ama mshabiki wa Yanga.
Mimi bwana mshabiki wa Simba bwana.
Bwana, hii ni bahati iliyoje kwa wanangu wa Simba. Tunafungua kipindi na mtu wa Simba. Hongera sana mwanangu mwaka mpya. Sasa tarehe 20 bwana, unajua nini kitaendelea?
Bwana, naamini kwamba tarehe 20 lazima tutakuwa na mechi. Umeona, kama tutakuwa na mechi naamini kabisa lazima tushinde.
Kama Simba.
Kama Simba tumejiandaa vizuri kwanza, yani wachezaji wako vizuri, umeona? Ila tunaenda kulipiza zile goli 5 zile na zaidi.
Kwa zile goli 5 bado zipo kwako kichwani.
Yaani bado kwanza nina hasira sana na zile goli zile. Ila naamini tunachoenda kukifanya sasa hivi itakuwa vizuri kabisa.
Haina noma mwanangu.
Haya babu.
Kwanza picha linaanza, nimekutana na uzi wa Yanga. Hii tamu sana wani aje kaka?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh sana.
Wanakuita nani?
Aniita Damson Msigwa.
Damson Msigwa.
Yes.
Mwanangu, wewe ni mshabiki wa timu gani? Yanga au Simba?
Young Africans.
Yanga.
Ya, timu ya taifa hiyo.
Yanga damdamu au Yanga tu ile?
Yanga kweli kweli.
Juda ya tarehe 20 kuna mechi itaendelea kati ya Yanga na Simba. Hebu zungumzia kwanza upande wako kama mwana Yanga.
Tumeshaoa mapema sana. Yaani mapema vibaya mno. Tumewakosa sana ni goli 5. Zile zile mkono unarudi. Wameshachanganyikiwa sana. Ilikuwa tuwapige goli 7, 8 lakini acha tuwa balance. Wamepoteana sana, tuwapige goli 5 tu zile zile zinatosha.
Ikitokea labda wao kibao kikageukia kwenu zikawa 5.
Hapana, sio rahisi, haiwezekani kabisa.
Haiwezekani.
So, kwa timu gani? Atafunga nani hao magoli 5?
Aisee.
Wa kufunga hayo magoli 5 upande wao kule nani? Sio wenyewe striker zao zile.
Sijajua. Hebu sema wewe unafikiri kule mbele ni mchezaji gani wa timu ya Yanga ambaye unaona atabahatika kupiga magoli au kufunga magoli?
Funguo, master key.
Master Key.
Master key.
Mwingine labda kwa ofa
Max Nzengeli ana goli lake.
wanatosha bana. Najua utaanza hapa kuweka lokonde.
Mimi nilitaka nikutajie wote watano watakaofunga.
Bwana, noma sana Msigwa mwanangu, mimi basi nikuache usio. Oa shwari mwanangu.
Haina noma, haina noma.
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kabisa kabisa.
Unaitwa nani babu?
Naitwa Joseph Mlola.
Joseph.
Mlola, Mlola.
Haina noma mwanangu. Wewe ni mshabiki wa timu ya Simba?
Hapana, mbona anaonekana?
Uzi uongo.
Eh.
Nikajua t-shirt tu labda ulipewa na mzee wapi huko.
Hamna.
Unaizungumziaje siku ya tarehe 20 mwanangu pale uwanjani kati ya Simba na Yanga?
Mechi tayari ishaisha. Yanga ameshinda goli 7 kabisa.
Kwa maana gani yani? 7 sio 5 tena.
Kipindi kile bora alikuwa anajiezeza, sasa hivi ndo ameisha.
Hiki kijiwe kinaitwaje?
Hapa ni kwa Marieba hapa.
Hapa
Marieba Sound.
Mzee mwenyewe huyo hapo amepoa.
kwa mzee Marieba hapa.
Marieba Sound.
Huyu hapa mzee wetu.
Okay. Bwana, noma sana Bangwe. Bangwe imechangamka kifupi kama nilivyoelezea ni kwamba Bangwe hajawahi kuzubata siku moja. Upo?
Nipo mzee wangu.
Wewe nimeona unanisubiria. Wewe ni shabiki wa timu gani mwanangu na unaitwa nani?
Mwananchi Brown iliandaa hapa.
Mwananchi.
Mwananchi damdam.
Hichi kijiwe. Asante mzee kwa kututunzia wananchi. Bwana, unaizungumziaje siku ya tarehe 20 blaza wewe kama mwananchi?
Tarehe 20 hiyo imeisha mzee wangu. Kwanza ile pale Nkane tu anamaliza, hamna shughuli.
Yaani hamna longolongo.
Hamna longolongo hiyo mzee.
Babu shwari.
Kama kawa.
Unaitwa nani babu?
Naitwa Nyamu Saliandala.
Huyu mwana Jangwani anasema eti mechi mapema sana itakuwa imeisha kutokana na ushindi wao. Kuna ukweli?
Hapana, sio kweli.
Wewe ni mwana Simba.
Kabisa kabisa.
Hebu zungumzia kidogo na upande wako.
Mimi nahisi ilikuwa ni bahati mbaya tu siku hiyo alivyoshinda tano, ndo maana wanaongea kila wakati, kila siku yani.
5 5.
5-5 kila tukiona 5-5 wakati la la la.
5 5. 5 5. 5 5.
Ndio bwana, mimi naitwa Emmanuel Anton Marieba.
Marieba. We ni mzee wa siku nyingi hapa Bangwe, au kuna sehemu nyingine ulikuwa unaishi ukahamia ulivyokuwa tayari?
Mimi nimekuja hapa Sumbawanga nikiwa mdogo sana mwaka 1949
1940 ndio umezaliwa.
na tisa. Mimi nimezaliwa 1945. Nakwambia kuja hapa Sumbawanga nikuja 1949 nikiwa mdogo. Babangu alikuwa ni bwana mganga hospitali kuu.
1949 wewe unaitazama sasa hivi ulikuwaga wapi na ulikuwa unafanya nini? Eh bana, natamani sana nikutane na akina mama au akina dada ambao pia ni mashabiki wa timu kati ya hizi mbili, Yanga au Simba. Sasa kwa huyu mimi siwezi kumuuliza ni anashabikia timu gani au t-shirt ulipewa tu wewe ni mwana Yanga.
Wewe ninunua, mimi ni mwana Simba.
Mwana Simba damdamu.
Damu damu. Ila sasa maswali ndio tashindwa kama ni maswali.
Ah, okay. Sasa mimi nataka nijue kwamba tarehe 20 wanacheza Simba na Yanga. Unaizungumziaje timu yako ya Simba?
Yaani sisi wana Simba lazima tutoboe. Ni hizi tano.
5.
Tena ikiwezekana wenyewe wana Yanga watatu ni bila bila.
Eh bana, hii ni tano ya pili naipata. Huyu ni shabiki wa Simba wa tano, anasema 5 5 5.
Tano.
Kwa hiyo una uhakika kabisa.
Sisi wana Simba lazima tutatoboa hizi tano. Yaani wenyewe lazima iwe zero.
Huwa unaoneaga wapi mpira hapa Bangwe?
Unaona Wanyamwezi.
Nitakuja.
Wanyamwezi Club.
Nitakuja.
Uje.
Hey, hey. Haya, kwema.
Kwema ise.
Ngoja nikalie huku. Usalama upo Bangwe?
Wa kutosha.
Wewe unafanyia ofisi gani hapa?
Mimi hapana, niko Jangwani hapa.
Jangwani. Alafu unashabikia timu gani?
Mimi mwana Simba damu.
Dam Dam.
Damu kabisa.
Ah, okay. Sasa jumla tarehe 20 tutakuwa na mechi kati ya Simba na Yanga. Mimi natamani watu wa Bangwe wazungumzie kidogo kama wewe ni shabiki wa Simba uniambie Simba itatoka vipi hiyo siku. Maana ni siku ambayo nchi inaenda kusimama ujue. Sasa nani atasimamisha nchi na kuacha historia tarehe 20?
Yaani iko hivi kiongozi. Kwanza mimi naitwa Simon Petro. Amini ni kwamba Simba hiyo Jumamosi ni jinsi gani watakavyojipanga.
Yes.
Wakijipanga vibaya anaweza kajirudia yale yaliyopita.
Okay.
Ila kitu ambacho mimi nakiona kabisa pale mbele. Kwa hiyo shida ya Simba inajulikana kwa sababu ni ushambuliaji pale mbele. Umaliziaji. Nafasi zinatengenezwa. Lakini isipokuwa nini? Umaliziaji.
Maliziaji.
Yaani kuconvert zile nafasi kuwa magoli ndio changamoto ya Simba. Kama ameshaliona hilo, kwa sababu Benchika amesema tayari hilo tatizo ameshaliona na amelifanyia kazi na endelea kulifanyia kazi. Kama atalifanyia kazi kweli, mimi binafsi kwa mapendekezo yangu, yani Jobe asianze wala Fred asianze. Ni mara 20 sana akasimama Kibu pale akacheza namba 9. Umeshanielewa?
Okay.
Akacheza 9 pale na Kibu. Pembeni atoke winga vile vile namba 11 Onana. Kule pembeni hivyo hivyo. Yaani wakina Jobe waingie, tumeshapata matokeo. Na kama atataka kuanzisha kati ya hawa wawili, kati ya Jobe na Fred, basi bora aanze Jobe, sio Fred. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu Jobe yeye akipata nafasi tatu lazima moja ataifanyia kazi. Tofauti na mwenzetu Fred akipata nafasi 4 anaweza sikuofe zote.
Sasa unajaribu kuangalia mipango yako, nilikuwa najaribu kukusikiliza kidogo. Hivi wanasema eti kuanza na watu wazuri huwa mara nyingi sio nzuri. Hii imekaa vipi upande wako wewe?
Hii ni dabi. Hamna anayeingia kujaribisha brother.
Kila mtu anataka matokeo.
Kila mtu anaingia pale kwa kutaka matokeo.
Mwanangu unaitwa nani wewe?
Baraka.
Baraka.
Ya.
Baraka Mpenja.
Baraka Mpenja SV.
Noma sana. E bana Baraka, wewe ni mwenyeji wa mitaa hii?
Ah, mimi sio mwenyeji.
Unashabikia timu gani kati ya Simba na Yanga?
Hapo sina timu aise.
Hauna timu.
Ya,
Unapenda nini kati ya mziki na mpira?
napenda mziki.
Mziki. Ni msanii gani wa bongo unayempenda?
Ya. Diamond Platnumz.
Ofisi yako inaitwaje?
Mama Pepini.
Ongea vizuri basi. Last Mandi Mandi Manze Kankada.
Mama Pepini Hair Dressing Saloon.
Inapatikana Bangwe.
Bangwe.
Unasuka mitindo gani?
Mi nasuka mitindo yote.
Basi wewe ni mshabiki wa timu yote kati ya Simba na Yanga?
Mi Simba.
Wewe Simba. Ah. Da, noma sana. Eh bana, nimekutana na wadada wawili ambao wanashabikia Simba. Tarehe 20 Tuna mechi kali kati ya Simba na Yanga, nchi inaenda kusimama. Ni timu gani kati ya hizi ambazo unaona kabisa hapa ataenda kuweka historia? Wewe kama mshabiki wa Simba.
Mimi shabiki wa Simba, lakini siwezi kwa jinsi ambavyo Simba imekuwa na matokeo mabovu, siwezi kuweka 100% kwamba tutashinda, lakini mechi ya Simba na Yanga huwezi kuitabiri moja kwa moja, waga inabadilika.
Si dabi.
Kwa hiyo siwezi jua, hiyo siku lolote inaweza likatokea kabisa.
Huku pia kuna pombe, kuna baa, naona mnagonga draft. Hii draft inasaidia nini kwa kijana kama wewe?
Kama hivi ukuta harakati hamna, ndo kama hivi tunapozea pozea muda nini.
Unakuwa unachangamsha akili nini?
Tupo na mwanangu hapo.
Unaweza draft?
Kama hivi tunajaribu jaribu, ni akili ya mtu, sio
Nitaka nimtafute mtu hapa nikupambanishe naye, alafu tuweke kama buku ngapi? Buku mbili.
Fresh tushindane na mwanangu hapa.
Wewe ni mshabiki wa timu gani? Yanga ama Simba?
Takudanganya, mimi sio mpenzi wa mpira.
Mpira nani, mziki?
Mziki, kwenye mpira, kwenye mziki nipo.
Tungi,
Tungi hamna.
Mapenzi. Ah, kaka.
Hapo ndugu yangu, sawa kwani pelelezi.
Tarehe 20 na tarehe 20 I mean, tuna mechi kali sana kati ya Simba na Yanga. Unadhani ni timu gani ambayo inaacha kuacha historia?
Mimi hapo kwa kuona mimi hapo mimi kwa kuona mimi sare kwa sare hiyo mechi tu. Itakuwa sare.
Itakuwa sare.
Ya kabisa.
Ni vile tu wote ni noma.
Kabisa mzee.
Unaitwa nani?
John.
John, unapatikana Bangwe.
Ndio.
Nianze hapa, tuanzie hapa. Huyu jamaa akapiga uzi kabisa wa Yanga na sijajua kama ni mshabiki wa Yanga au ni mshabiki wa Simba. Ukute shati alipewa tu na mama huko au na nani. Akasema ngoja nilitinge tu, ila mimi mshabiki damdamu wa Simba. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Timu ya Yanga.
Wewe ni timu ya Yanga, unaitwa nani?
Justin.
Justin. Wewe ni mwenyeji wa Bangwe?
Ndio. Mimi mgeni wa Bangwe.
Ni mgeni. Tarehe 20 kuna mechi kali sana itachezwa pale kati ya Yanga na Simba. Wewe unaizungumziaje timu yako ya Yanga?
Timu yangu ya Yanga tu ni ushindi tu basi.
Ni ushindi tu.
Ushindi.
Hamna kingine.
Goli 5.
5.
5-0.
Jamani, sasa 5 kila siku.
Kama unavyojua Yanga yenyewe.
Mimi ya kwangu ilikuwa imetoka wapi?
Acha kuteleza babu, mic hiyo hapo.
Ngoja kwanza, kuna nilokula nimeiweka hapa. Umesikia? Umesikia? Wewe ngoja, ilikuwa hapa, afu ya kwangu hapa. Umesikia? Ulipoingia hapa nikaja hapa.
Haya hapa.
Hapa.
Haya hapa. Tukaingia hapa. Tunaingia hapa.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Simba au Yanga?
Mimi ni Yanga.
Blaza?
Simba.
Simba. Wewe Simba. Kwa hiyo mmekutana wote Hauipendi Yanga?
Wana Simba. Hamna, sipendi Yanga.
Aisee, noma sana. Tarehe 20 tuna mechi kali sana kati ya Yanga na Simba. Wewe unadhani timu yako itafikia wapi?
Sisi. Ya, tupo lazi kumfunga nani Yanga.
Mko lazi kumfunga Yanga.
Yanga. Hatutamfunga.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Yeye ni mshabiki wa timu ya Simba. So unategemea kwamba Yanga mtampiga magoli mangapi kwa haraka haraka? Yani kwa unajua kila mtu ana tabiri yake.
Hata moja tu inatosha.
Moja tu inatosha. Kwa sababu mnahitaji matokeo.
Pointi 3 ndio muhimu tu tunataka.
Okay. Kaka, unasemaje wewe kuhusu hili? Kweli mnaweza mkampiga Yanga kweli?
Inaweza ikawa kama bahati, ila sio kama ni serious.
Kama bahati.
Kama bahati.
Ongea kwa ujasiri.
Wewe ni mwana Simba.
Ni mwana Simba.
Na unasema ukweli kama Kwa nini unaongea hivyo?
mwana Simba.
Uamini timu yako ya Simba?
Hakuna kikosi pale. Kwa kikosi gani? Kwa kikosi gani?
Hakuna kikosi?
Kikosi kipo.
Kikosi gani?
Kikosi kipo kile tulicho nacho. Nani? Kwani sisi tumeshawafunga ngapi? Si tumewafunga 4, tumewafunga 5. Mbona magoli ya kawaida tu?
Ngoja kwanza. Wewe ni mwana Yanga. Wana Simba wenyewe wanaweka uzalendo upande wenu, wanasema kwamba inawezekana wakawashinda. Inawezekana yani. Hebu uzungumzie kidogo timu ya Simba, usizungumzie timu yako ya Yanga kama ulivyosema.
Aha. Hawa bwana, kwanza cha kwanza hawana forward. Mabeki mchujo. Viungo wamechoka. Kwa siku ya dabi mkude katikati tunawarudishia mtu wao. Hawatoboe toboe kwanza. Hamna kitu. Kama wao wajiamini, mimi si ndio siwaamini kabisa.
Sasa
Hamna kitu.
unaitwa nani?
Na mimi naitwa Elia.
Elias au Elia?
Elia.
Oya, kuna ukweli anachoongea mjomba.
Yuko sahihi, yuko sahihi kabisa.
Wewe ni mwana Simba au mwana Yanga?
Mimi mwananchi mzee.
Mwananchi. Kwa hiyo una uhakika kabisa kwamba nyie mtatoboa. Yaani hata hamfikiri kama anavyosema.
Tunatoboa, mimi na uhakika. Anakula goli 3 pale kwa Mkapa.
Hata kwenye kubeti tumeshamwekea Yanga milioni 1.
Simba anakula goli 3.
Mmebeti?
Tumeshamwekea milioni 1.
Umebeti wewe jamaa?
Nimebeti.
Mimi na imani na timu yangu.
Shingapi?
Ni milioni 1 nimemwekea mwananchi.
Hakuna milioni 7.
Hapo poa.
Hebu mchukue mshikaji wangu kuanzia chini hadi juu. Acheni kudharau watu. Milioni 1 ipo kwa Muhindi, uongo?
Vibaya.
Unaitwa nani?
Mimi Joakim.
Wewe ni mwananchi pia?
Mimi ni mwananchi.
Hichi kijiwe.
Aje tumejua wananchi wote hapa.
Hamna wale pale wana.
Wana Simba wenyewe. Baadhi hawa. Wana Simba mwenyewe anatushabikia, hatukubali.
Hawana imani na timu yao.
Sio kushabikia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wana Yanga mko wangapi?
Wana Yanga tupo wanne.
Yaani hapo wana Simba ni hawa wawili hawa hapo.
Ngoja kwanza. Wana Simba ni wawili. Nyie mtashinda mtashindwa, nataka nirushe hela. Itakakogeukia wanaondoka na hii hela. Kama ni Yanga, we kichwa au mwenge? Ngoja kwanza. Kichwa mwenge tuchague.
Kichwa. Wana Yanga ni kichwa.
Yanga ni wapi?
Kichwa.
Yanga ni wapi?
Kichwa.
Nyie mwenge.
We mwenge wewe, mwenge wewe, sisi mwenge.
Njoo rushe hela mwanangu. Njoo rushe hela. Wewe ni unashabikia Simba au Yanga? Ehe, huyu ndo namtaka. Unajua kurusha shilingi?
Chawi huyu.
Eh bwana, mpisha hapa kameramani kwanza. Hii nataka pia iende viral kabisa. Haya, inarushwa hela inadondoka hapo. Alafu atakaye na nini ndo amerusha vipi?
Hajui kurusha
Hajui kurusha.
Ngoja kwanza.
Kurusha. Amerusha.
Ngoja kwanza.
Hajui kurusha.
Ngoja, hebu Bangwe iko gudi. Sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Bangwe imesimama, Bangwe imehappen kinoma noma.
Ndio.
Eh bana, nimekutana na mzee wangu pia. Wewe ni fundi pikipiki hapa?
Mimi bwana sio fundi pikipiki, ile nimeleta pikipiki.
Umeleta pikipiki.
Yeah.
Wewe umesema unashabikia timu gani?
Mimi na timu moja tu ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Unajua Yesu ni kimbilio na ni nguvu. Na ni msaada kwa watu ambao wanapotea. Kabisa.
Basi mimi napita.
Kazi njema.
Asante, kazi njema pia. Oya gudi.
Gudi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daudi Gregory.
Sasa kama hatukusikii vizuri unaitwa?
Daudi Gregory.
Daudi Gregory. Bwana, wewe ni mwenyeji wa Bangwe?
Nafanyia shughuli Bangwe lakini mwenyeji wa Kantalamba.
Unakaa Kantalamba. Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Yanga na Simba?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Wa Yanga.
Ndio.
Tarehe 20 pale mwanangu, si unaelewa?
Naelewa.
Unafikiri itakuwaje upande wa Yanga?
Mimi ninachofikiria zaidi tu ni kwamba yule bwana atendea kufa. Kama zilikuwa 5 na ndio atakula 7.
Aisee. Kwa unawaambia nini watu wa Simba ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Mimi ninachoshauri tu watu wa Simba wasipeleke timu uwanjani basi.
Basi. Basi.
Basi.
Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Yanga, Yanga mbona mmekaa wote ofisi moja kaka?
Yeah.
Tarehe 20 blaza kutakuwa na mechi kali sana kati ya Simba na Yanga. Nchi inaenda kusimama. Sasa unadhani ni timu gani ambayo pale inaenda kusimamisha nchi hasa kuacha historia?
Kwanza falsafa ya Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Tafsiri yake ni kwamba kama tarehe 5 tulifunga goli 5, ina maana itakuwa ni tarehe 20, ina maana kuna goli nyingine zitaongezeka. Na utakapofunga hatutohesabu goli moja, tutaanza na goli la 6. Kwa hiyo tunaiamini sana Yanga na itafanya kazi kubwa.
Hii kweli inawezekana?
Ni swala ambalo linawezekana na ni swala ambalo lipo. Kwani wewe Yanga unaionaje? Kama watu walisema kwamba huyu wa South atakuja atafanya nini, lakini wa South mmeona shughuli aliyoipata. Sasa atamani leo kukutana na Yanga. Kwa hiyo tunamwambia na huyu mtoto aliyoko pale uwanja wa Benjamin Mkapa pale anaenda kufa. Kwa hiyo ajipange vizuri, asihangaike hangaike, ajipange vizuri kwa sababu zinakuja kufungwa nyingi zaidi.
Mimi naishia hapa, wanangu hapa wanafunga kipindi, ni mashabiki wa Yanga wote, lakini sio mbaya kwa sababu mtu wa Simba ndo alianza kipindi. Mimi naitwa DJ Mwasa, endelea kusubscribe channel yetu Ushuani Media kupitia YouTube channel, utakuwa unapata video zetu zote ambazo ziko updated muda huo, lakini pia kupitia Instagram tunafahamika hivyo kama Ushuani Media, Facebook, TikTok hivyo tu Ushuani Media, ukiandika unakutana na vibe la Sumbawanga, na sasa hivi tuko mitaa ya Bangwe. Mimi naishia hapa, naweka ramani yangu hapa, usio bana, kwa wanangu. Wiki itayokuja nitaanzia hapa kwenda kule. Sijajua nitakuja na kitu gani. Sasa endelea wewe kutazama tu, akusubscribe, utakuwa unatazama zile video. Oya, nyuma ya kideo wanamuita Frenki Kufo Mwaikenda. Mimi niwatakie utazamaji mwema.